Ndugu zangu, tunakuja kuonana kwa mara nyingine. Nakumbuka mara ya mwisho tulifanya makutano siku ya Eid al-Hajj na tukala pamoja, na miongoni mwa mambo yaliyotoka pale ni pamoja na namna ambavyo tunaweza kupata msaada wa mambo mbalimbali yaliyokuwa yanawakabili watoto wetu, ndugu zetu wa Kiislamu ambao walikuwa kwenye mazingira yenye changamoto kuliko ambavyo tungependa iwe. Na niliwaahidi kwamba bana, mimi nikitoka hapa, moja ya vitu nitakavyoenda kufanya ni pamoja na kutafuta wafadhili. Tuna ndugu zetu Waislamu wengi wanataka kunyoosha mkono wao kuwarahisishia maisha watoto wa Kiislamu wa Muheza, na naamini mkono wao utatufikia, na hiki ndio ambacho kimekuja kutokea. Nilimpigia simu ndugu yangu Abdul Kadir na alikuwa wazake Oman siku ile ile, na nikamwelezea mazingira niliyoyakuta na nini ambacho ningeomba atusaidie kufanya. Vitu vingi kusema ukweli tulikuwa tunaongea, lakini kikubwa kilikuwa ni mazingira ambayo watoto hao wanaishi kwenye majumba yao na namna ambavyo sisi tunaweza kuwasaidia. Moja, sio tu kuwafanya waishi maisha yao ya kila siku, kuvaa, kula, lakini na kuhakikishia wanapata urithi mkubwa ambao tunaweza kuwaachia elimu katika namna rahisi kuliko inavyokuwa sasa. Kwa hivyo mimi nilimuomba Sheikh Abdul Kadir hapa, moja ya mambo ninayotaka ni muombe ayafanye ni kuwaweka watoto hawa kwenye hostels, na nikaomba gharama, nikapewa gharama. Najua shule na uongozi wa Waislamu wa wilaya ya Muheza mnasaidia kuzipunguza ili zisiwe changamoto sana kwa wale ambao wanataka kuwasaidia watoto hao, kwa sababu inafahamika wanaolipa sio wazazi wao, ni sisi walezi wao. Na nimepata ile gharama na nilimpa Sheikh Abdul Kadir. Sasa mimi ninachotaka kufanya sio kusema alichoniambia anajaribu kufanya, ni kumkaribisha, kumpa nafasi yeye aseme anataka kufanya nini kwa watoto hawa kama mchango wake kwa watoto wa Kiislamu na Uislamu kwa wilaya ya Muheza na duniani kwa ujumla. Sheikh Abdul Kadir, watoto hawa walikuwa 11 kama nakumbuka vizuri, na wote kama unavyowaona. Sema kweli, kwanza leo alhamdulillah tena wamependeza, naona kuna mkono mwingine umetoka mahali, lakini hali mimi ninayokuta nayo, na nilisema siku ile moyo wangu ni mdogo, huwa nanyong'onyea nikiwaona, kwa sababu maisha tuliyokuwa ndo haya haya. Tunajua mambo yanayotokea humu kwenye majumba yetu, tunajua watu wanavyoishi kwa tabu, wanapokula chakula wanachokula na wanapolala, na tungeomba kwanza utusaidie kwa ulichokuja nacho, lakini pia ukiondoka, kwa sababu hali umeiona na mazingira tumekuelezea na ukayashuhudia kwa macho yako, basi msaada huo usiishie leo, tuendelee kutafuta namna nyingine za kuwafanya watoto hawa na wao wajisikie kama wana wazazi, wana walezi, wana Waislamu wenzao kwenye dunia hii na hawako peke yao pamoja na uyatima walionao. Kwa mimi nichukue fursa hii ndugu yangu Abdul Kadir kukukaribisha na kukuomba na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukutia moyo huo huo.
Sasa
Mahitaji ya watoto wa Kiislamu wa wilaya ya Muheza ni mengi. Hawa 11 ni mfano tu kati ya ambao tunao. Viongozi wameniambia tumeshaanza zoezi la kuratibu kujua kuna changamoto wapi, kuna watoto wapi, lakini naamini baada ya muda tutakuwa na namba ambayo ya watoto wanaohitaji kusaidiwa ambayo hata taarifa zao hazijafahamika bado, jinsi hali ilivyo mbaya, kwamba wanahitaji msaada na hata taarifa zao hazipo nazo.
ndio.
Kwa hivyo karibu ndugu yangu, na nikuombee Mwenyezi Mungu akutie moyo na atakulipa unachostahili siku yake ya hesabu.
Amin.
Karibu sana.
Asante. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukafika leo hapa salama katika wilaya ya Muheza, na Muheza hii ni mara ya 7 kufika. Alhamdulillah, tumeshakuja kabla na tumejenga misikiti 4 Muheza hii na tunajenga 5 hivi sasa. Alhamdulillah, na tulikuwa tuna mazoezi ya kila mwezi mtukufu wa Ramadhani kufuturisha katika misikiti ambayo tumelijenga na mingine ambayo hatukujenga kwa mwezi mzima na pamoja na siku za sikukuu. Alhamdulillah, na sadaka zingine, kazi zingine tunashirikiana na viongozi hapa. Lakini mara hii alhamdulillah tumekutana na mheshimiwa na tumeweza kufanya zoezi kubwa ambalo la kufuturisha, la kuwagaia mayatima mara iliyopita na kugawa misikiti yote Kwa uzuri, na akaniambia kweli kuna mayatima 11 na wanahitajia msaada wa kupata sponsor wa masomo. Na akaniambia kuna mabinti ambao wanahitajia kuingia masomo moja kwa moja. Na nakumbuka aliniambia kama kila mwanafunzi ni kama sijakosea 800,000 kwa mwaka. Kwa hiyo nikamwambia inshallah, na leo alhamdulillah tumefika, tumejaliwa kufika hapa. Kwa hiyo sisi tukasema wale ambao wakubwa tuwachukue moja kwa moja tuwapeleke hosteli. Anaona kama mabinti hawa wakubwa tuwalipie moja kwa moja alafu waende hosteli. Na katika hawa wadogo wadogo ambao wako tayari kwenda hosteli vile vile, basi vile vile tuko tayari pia tutoa sponsor. Hiyo gharama. Na inshallah vijana wangu hapa yuko Sheikh Hussein, yuko na Sheikh mwingine Sheikh Ali na vijana wangu wengine nimekuja nao. Nitawaambia walete vitu kama nguo, tunazo nguo inshallah, kanzu za wanaume na za wanawake wataleta inshallah. Tulikuwa tuje navyo lakini nikaambia usilete kwanza, ngoja tuende. Lakini alhamdulillah leo tumejaliwa tumefika. Na yani kwa kweli sijui niseme, mimi nakuja hapa napita mara zote, namsubiri hapa Sheikh Omar napokuja Tanga Muheza, namsubiri hapa Sheikh Omar, Sheikh Omar. Lakini hakutuambia kama kuna mayatima hapa kabisa, wala hatuna habari. Lau kama tunajua kuna mayatima basi tungeanza miaka hiyo, sio leo. Lakini sio yeye tu, hata mheshimiwa hakutuambia. Mheshimiwa alikuwa mwanzo pia hakutuambia kuna mayatima. Kwa hiyo imekuwa kidogo sisi hatukujua kama kuna mayatima. Lakini leo mashallah mheshimiwa akatuambia na tumesema tufike, na alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah kama tulivyosema, wale ambao wako kwenye umri mkubwa kwenda wanafaa kuingia katika hostel, basi waingie, sisi tutalipia. Na wale ambao wanajipanga kwenda vile vile tutalipia, na msaada kila mwezi tutajitahidi kutumia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Na inshallah tutashirikiana mheshimiwa, tutashirikiana inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah inshallah ataita khair shekhi. Mtume swalla salam anasema mwenye kulea mayatima basi ataingia sambamba na Mtume swalla salam peponi. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu sasa. Baba zao wameshaondoka, mama zao wameshaondoka, tuwe na imani nao, na ndio njia pekee ambayo ya kuingia al-Firdaus al-Ala. Mimi naamini kwa uwezo wake Allah tutashirikiana na tutaona zile dalili. Kwa kweli mimi natembelea mayatima wengi sana duniani, lakini kila unapoendelea mayatima uingiwa na huzuni sana. Naingiwa na huzuni sana. Lakini mheshimiwa, tuko pamoja, tutashirikiana inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeona hata watu mnaofanya nao kazi ambao tunashirikiana katika mambo mbalimbali hapa yakiwamo haya, mtu ameshindwa kuvumilia, mwanamume anatoka analia na machozi kabisa, kwa sababu hali tunaifahamu.
Naam, naam.
Na kusema kweli, ukienda kutembelea mayatima, ukienda kutembelea mahospitali ukaona wagonjwa, inakusogeza karibu zaidi na muumba wako,
Naam, naam.
kwa sababu unatakiwa kushukuru kwa ulichonacho, hata kama sio chote ambacho wewe unafikiri unastahili ama unakihitaji, na kuona kwamba hali ulionayo inatakikana kuwasaidia walioko chini yako. Hilo ndio lengo.
Naam.
Kwa niaba ya Waislamu wa Muheza, kwa niaba ya wanamuheza na kwa niaba ya jumuiya ya Waislamu kwa ujumla, tukushukuru sana ndugu yangu, tukushukuru sana sana sana.
Asante mheshimiwa. Asante.
Hakuna maneno ninayoweza kuyasema na yakamaanisha kila nilichokukusudia kabisa moyoni mwangu.
Naam. Naam. Jazakallah khair.
Naishiwa na maneno, moyo wangu unajawa huzuni, lakini unajawa na furaha pia kwamba kwa wakati huu huu angalau kuna kitu sisi kama walezi wa watoto hawa tumeweza kukifanya na tukawasaidia.
Naam.
Sijui kwa nini taarifa hizi ukuwa umezipata, sijui watu uliokuwa unashiriki nao katika masuala mbalimbali ya Waislamu walikuwa wanalionaje swala hili, lakini mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitia moyo wa kuja kulileta kwako moja kwa moja na tukalipatia suluhisho hili.
Naam. Jazakallah khair.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akuongezee pale ulipopapunguza, na inshallah riziki yako itakuwa mara 10 ya hii ambayo unakuja kuwasaidia watoto hao.
Amin, amin, amin.
Karibu sana na asante sana.
Amin, amin. Asante mheshimiwa.
Nilikuwa napenda nimwambie Sheikh Abdul Qadir katika mambo ambayo Waislamu wameghafilika nayo sana Ni masuala ya kuwaangalia watoto mayatima. Ndio maana umekuja na watu wana harakati nyingi za dini, lakini hili limesahaulika sana. Na ndio maana umetukumbusha hapo kwamba Mtume kasema atakayemlea mtoto yatima atakuwa naye hivi peponi.
Sambamba.
Umeona? Ina maana kwamba ni jambo kubwa lenye ofa kubwa, lakini tumeghafilika nalo. Sheikh Abdulkadir, kwa kifupi tu, sisi ili jambo limetukera muda mrefu, tukaona kwamba ni jinsi gani tutafanya angalau kadri ya uwezo wetu kuwasaidia chochote hawa watoto.
Naam.
Na watoto wako wengi, bali kwa ule uwezo wetu tumeamua tushughulike na hawa 11 kwanza. Tunachukua sadaka za shilingi 100 100 hapo chini kwenye msikiti huu hapa, na tunajaribu kupenyeza ile hisia mpaka kwa watoto ambao wana baba zao na mama zao. Mashallah, wanatuletea shilingi 100 100 kila siku ya Jumatano kwa ajili ya kupata pesa za kuweza kuwahudumia kile ambacho tunaweza kuwahudumia kwa wakati. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni neema kubwa kwa kupitia juhudi mbalimbali za viongozi wetu, kama hivyo wanavyosema kwamba ni miaka mingi unafanya shughuli hapa Muheza lakini hujawahi kuambiwa habari ya mayatima.
Naam. Naam.
Hii ni taufiki ya Allah. Allah akampa taufiki kiongozi wetu, na hili jambo likamgusa, akaamua kulifanyia kazi.
Naam.
Si kwamba hao wengine wote hawajui kama kuna mayatima. Nikikupa mfano mmoja hapa, nimetangaza msikitini hapa, maana tunataka sasa hivi tuwajue mayatima wako wangapi. Yaani tuwajue, angalau tuwajue. Jambo la kuja kuwasaidia ni la baadaye. Huwezi ukaja ukaambia bana shehe tunataka tulete msaada mayatima, hujui una mayatima wangapi.
Ndio.
Kwa hiyo nimetangaza msikitini, nimeenda kwa wenye viti wa vitongoji, nimeenda wapi, lakini huwezi kuamini mpaka sasa hivi walioonyesha ile dhamira ya kutafuta wale watoto ni wachache sana. Na wapo majumbani. Hapa msikitini nimewaambia hata kama wewe huna, lakini una ndugu yako, una jirani yako, una jamaa yako ana yatima, tuletee jina, tumtembelee, tuone anaishi wapi, tuchukue taarifa zake. Lakini yani ule mwitiko umekuwa mdogo. Kwa hiyo katika mambo ambayo yameachwa ni mayatima, wamesahaulika kabisa. Kwa mimi shehe na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akuzidishie kila la kheri na ari ya kuweza kushirikiana na nasi katika kuwahudumia hawa watoto.
Naam.
Ndugu zangu wote mliohudhuria hapa, nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kumcha Mola Tabaraka wa Taala. Hakika tumefarijika sana kupata huu ugeni, na Mwenyezi Mungu ana sababu zake za hekima kabisa kututafutia kiongozi bora wilaya yetu ya Muheza, Sheikh Hamisi Mwinjuma, kwa maana yeye amekuwa ni sababu sisi tulianzisha hiki kikundi kwa shida sana, hatuna mtu wa kutuunga mkono kwenye hili. Lakini siku moja tukakaa tukazungumza na ndugu yangu Yusufu hapa, huyu ambaye Mwenyezi Mungu ameshinda kumzuia, akatoka na machozi, na mimi pia nilikuwa nampoza, lakini roho ilikuwa inaniuma. Ndo akasema kuna namna ataongea na mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya Muheza aone ni jinsi gani atatusapoti kwenye hili. Wallahi akaanza kula na watoto hao, na akatuahidi sisi kwamba atatupatia mtu wa kuweza kutuendelezea gurudumu hili la msaada wa aina moja ama nyingine. Na leo hii amtuletea shekhe wetu Abdul Qadir. Allah kubarik, jazakallahu khaira, Allah kubariki sana.
Jazakallahu khair.
Sisi hatuna cha kusema zaidi ya kukuombea kwa Mola akujaze afya yenye njema, akupe moyo wenye amani na utulivu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokiahidi mwenye kuwasaidia watoto yatima basi awe hivi siku ya Kiyama, maana yake afufuliwe hivi bega kwa bega na yeye. Ni ibada kubwa sana kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa. Na Waislamu kweli tumesahau ibada hii ya kuwasaidia watoto yatima. Kinyume chake na wengine wanaanzisha haya mambo, lakini wengine wao wanakuwa ni waroho. Baada ya kuwafanyia haki hao watoto wanaenda kinyume na maadili kabisa aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kwanza Mwenyezi Mungu atupe moyo wa ukunjufu kabisa katika kuwatendea haki hao watoto, ili na sisi tupate salama mbele ya Mola. Lakini vile vile nataka kumwambia mbunge wetu, wallahi kama kuna jambo umefanya kubwa hii leo, Mola atakuandikia hasanati yaumul kiyama, kwa sababu umetufanyia jambo zito sana kwa kweli. Yani mimi mwenyewe nafarijika sana. Allah kubariki sana shehe wangu Hamisi Mwinjuma, kwa sababu Tulikuwa tupata tabu, hatupati mtu kutusaidia kwenye hili gurudumu. Watoto 11, lakini juzi nimeenda kilomita, nimeenda Rusanga kuendelea kurasimisha watoto kama kauli yake kiongozi, tupate idadi ya watoto wengi ili Allah atapotujalia kupata mtu wa msaada ajue idadi ya watoto waliokuweko. Kwa hiyo sisi tunakushukuru kwa ile ambalo umetuanzishia sisi. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mheshimiwa, hizi ni 1,600,000 za advance ya kila mtoto mmoja, 400,000 400,000. Kwa hiyo nikifika tu Amani nitakutumia au kijana wangu Hussein atakutumia. Sawa. Hizi 1,000,000. Ama hizi ni 400,000. Kile kwa watoto wote hapa kwa jumla. Na inshallah kama tulivyosema, tukifika Dar es Salaam kuna mizigo ndio tukawaleteni kwa tukiwa Unguja, vitu vyetu viko Unguja na Dar es Salaam. Kwa hiyo la Hussein na Hussein mwingine wataleta hapa, watapitia mheshimiwa, wataleta kanzu na nguo za watu wa kiume. Kama umehitajia pia mashafu zingine vile vile pia tunaweza tukaleta. Chochote kile ambacho mtachohitajia basi mnaweza mkatuambia. Tutaleta hivyo, lakini kama kuna kingine chochote kile ambacho kitahitajika basi mkituambia. Na kama kuna vijana pia wanataka kwenda kusoma vile vile, sisi tuko tayari wakati wote ule. Si wanataka kwenda kusoma kama boarding mmesema, sio? Basi tuko tayari kwa sponsor.
Allahumma nas'aluka ridhaka jannah na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Allahumma nas'aluka ridhaka na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
La awwalal awwalin wala akhiril akhirin wala dhalikul matin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu sayyidina Muhammad alayhi wasallam.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakallahu khair. Kwa hiyo kuna vitanda viwili. Kutakuwa lazima kuna water heater moja. Kutakuwa kulazimika pawe pana air condition. Baada ya kukoshwa ili asipate joto.
Namna ya kuhifadhi.
Kuhifadhi. Kwa hiyo itabidi tuweke air condition tena kubwa, sio tani moja, itabidi tuweke tani mbili hapa.
So far inaenda vizuri, lakini alhamdulillah tunakushukuru kwa kweli. Wakati nakuwa nimeumwa sana pumu. Kwa hiyo nimelazwa sana na kuchomwa makrista pen pale. Sijui kama hospitali ya kanisa.
Ndio. Lakini sote tumelelewa hivyo hivyo. Tumelelewa kama hospitali kama hayo, mashule kama hayo.
Yaani hatukuwa tunawaza hivyo. Na uzuri niliwapeleka kwa mkuu wa wilaya tayari. Kwa hiyo kama kuna lolote atawaambia, ni rafiki yetu naye atatusaidia hata kama sipo hapa. Maana na mimi niko Dodoma, niko wapi.
Ndio, ndio. Mashallah.
Lakini kuna lolote wao wanaweza kuniambia ama wakamfuata yeye.
Ndio. Mashallah, mashallah.
Nimeshawakabidhi rasmi kabisa, nikamwambia watu wote wanatusaidia.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Inshallah tupo mheshimiwa,
Kwa hiyo political will hapa iko sawa sawa kabisa.
na hilo tunalitaka, hilo tunalitaka, tuko vizuri
Political will hapa sio na wasiwasi nayo kabisa, tutashirikiana kweli kweli.
inshallah. Kesho kutwa wakija watakutafuta.
Sawa. Sawa.
Kama tulivyokuahidi watakutafuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Naam, kama mnavyoona hili ni jengo la masjidi ambalo limejengwa ndani ya hospitali ya Samia Hassan Suluhu iliyopo Muheza, jiji la Tanga. Na leo ilikuwa ni ziara ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami akiambatana na mbunge wa Muheza kuja kukagua huu mradi ambao una takriban sasa huu ni mwezi wa pili kukamilisha ili jengo la msikiti kama mnavyoliona. Ndani yake kuna nyumba kwa ajili ya kuoshea maiti, alkadhalika pia kuna sehemu ya kuswalia wakina mama na wakina baba. Kama mnavyoona mbele yangu kuna mafundi ambao wanaendelea na pilika pilika ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika muda si mrefu ili waweze kukabidhiwa wananchi wa Muheza. Una muda gani tangu umeanza kujenga ili jengo mpaka sasa?
Kwa kweli hatuna muda mrefu, tuna takribani kama wiki moja na siku mbili.
Labda kukamilika jengo hili itachukua wakati gani ili wananchi wa Muheza waweze kukabidhiwa jengo hili kwa ajili ya huduma ya kuswali na kuoshea marehemu ambao watatangulia mbele ya haki?
Hapa takriban tumebakiwa kama na wiki mbili. Tutakuwa tumekamilisha kila kitu. Nadhani hapo project zote zitakuwa zimekamilika.
Labda unamwambia nini Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye anajitahidi pia kuwapa tenda hizi vijana wake, maana ni sehemu ya ajira. Maana nafikiri huu sasa ni msikiti wa tatu au wa nne, yani takriban kadiri ya kazi anavyotoa vijana kukaa mtaani, amkai miezi mitatu wala miwili, kazi inatokea nyingine. Unamwambia nini Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami?
Kwa kweli tunashukuru kwa sababu ni tayari anatutengenezea fursa za kazi, ajira kama hivi. Kiupande fulani tunashukuru. Tunamtakia la heri, azidi kujaliwa, yani na sisi tuendelee kusonga mbele.
Mashallah. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.